Licha ya kazi anayoifanya kudharauliwa na kuonekana kuwa kama sio kazi ambayo wanawake wanaweza kuitekeleza, tunapatana naye kidosho mmoja katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi, na ambaye kwa jina anatambulika kama Msoo hata kwa mahala pake kwa kazi. Kazi ya kuosha gari ndiyo ambayo Msoo anaifanya kwa bidii na heshima, hata ingawa ina changamoto zaidi kwake kama mwanamke.
Nafanya car wash hapa, kazi yangu ni kuosha magari. Hii car wash iko hapa panaitwa Castle ama Season Road. Hii nje iko hapa ni ya Season.
Kwa maelezo yake, anatuelezea anaifanya kazi ya kuosha gari, kazi ambayo alianza akiwa na umri mdogo zaidi, kwani changamoto za kimaisha hazingemwezesha kukaa bila kufanya lolote.
Hii kazi nilifanyanga nikiwa bado mdogo, nikaipenda, niliipendanga sana. Napenda sana kuosha gari.
Mwaka wa 2016 ndio mwaka ambao Msoo alianza kuifanya kazi hii katika kituo kimoja kilichoko mtaani Seasons.
Nilianza 2016, nilianza hapa tu bado 2016, nikafanya 2016, nikafanikiwa, nikapata mtoto 2017, nikaondoka, nikarudi, ndio nikarudi tena. Hii ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, sijaifanya kazi ingine, that's why naipenda sana.
Wakati ambao ako kazini mwake, Msoo anatueleza kutokata tamaa ya kuifanya kazi hii ya kuosha gari, ila anatia bidii zaidi ya kuosha kila aina la gari ambalo wateja wake huleta kwenye kituo hiki ili kuhakikisha maisha yake na ya mtoto wake yako shwari na yenye busara.
Gari yoyote, bora gari imeingia kwa kiwanja, tutaiosha.
Bidii, kujikakamua na kujiamini bila ya kufa moyo ndiyo tu pekee unahitaji ili kuweza kuifanya kazi hii, kwani Msoo anatuelezea kuwa haihitaji mafunzo yoyote ili kuweza kuifanya kazi ya kuosha gari.
Hii ni kazi yenye inanga course, ina course popote. Bora ukijua tu kupanguza gari, kazi kubwa hapa ni kupanguza gari peke yake. Ukijua kupanguza gari ni hivyo, haina course yoyote.
Ubora na uzuri wa kazi yake inategemea na vile ambavyo siku yake kazini itakavyokuwa.
Kwa siku unaweza osha gari 5, 10, kulingana na venye siku iko.
Si tukiwa na Msoo tunajipea nguvu, tunang'ang'ana, tunaambiananga tujikaze. Job ni job, bora tu pesa na life inakuwa easy.
Na kwa kuwa tunalolifanya maishani mwetu haikosi changamoto, Msoo anatuelezea changamoto anazopitia wakati ambao ako kazini mwake, zikiwemo kudharauliwa na wateja wake na kuonekana kana kwamba hawezi kuifanya kazi hii ya kuosha gari kwa utaratibu kama vile wanaume wanaweza kuifanya.
Changamoto hazikosi, changamoto ni mingi tena sana. Unaweza oshea mtu gari akuwe ako na mambo yake, ukute amekuleta juu, umepaka gari yake maji ndani, akutukane. Changamoto ni mingi sana. Kitu ya kwanza nikifanya watu walikuwa wanaona ni kama haitang'ara, itang'ara. Wanaona afadhali oshwe na mwanaume juu mwanaume anang'arisha, lakini walipoona najua ikakuwa ni hivyo. Na kuna watu wengine bado wazuri watakuja waseme wanataka kuoshwa na mwanamke, wanasema venye mwanamke anaweza panguza nyumba hata gari haiwezi mshinda.
Msoo anawahimiza wanawake kutia bidii kwenye kazi zao, na anaongeza na kuelezea kuwa ana matamanio ya kufungua kituo chake cha kuoshea watu gari na haswa kununua vifaa ambavyo vinahitajika ili kukamilisha kazi anayoifanya.
Wanawake ambao mko hapo nyumbani, wanadada, kazi ni kazi, bora uipende kazi yako. Ukipenda kazi yako hakuna kitu kingine itakuwa ngumu, bora uipende na uamini, hapo hapo ndio unapata nga yako. Mimi nikikuja hapa nifanye kazi yangu hapa, nikitokea huko hata hakuna mtu mwenye anajuanga nafanyianga wapi. Hata watu wengi huko nyumbani wananiambianga, hey, nitafutie kazi huko penye unafanyia, nitafutie kazi huko penye unafanyia. Bora upende kazi yako. Na hakuna pesa mzuri kama pesa yako ya kujichokea. Ndio maana niko hapa nipate pesa ninunue mashini yangu. Naona hapa tunaosha na mikono. Ninunue mashini yangu, nitafute nafasi, nifungue car wash, niandike wengine na wengine.
Msoo ni mpoa juu anajua kuongelesha customer, kumuentertain, anaitikia kuoshewa gari, anasema wow, tukanioshewa na wao madam. So tutakuanga combine, tunakuwa kimoja na Msoo. Bora tu customer muongeleshe poa na roho safi, Umbebe venye tu amekuja, hata saa zingine wanakuanga na mood zao, but inabidi tu ung'ang'ane na hiyo mood.
Ili kutimiza mahitaji yetu ya kila siku, inahitaji kutia bidii katika kazi ambayo tunaifanya, kama wanavyofanya Teresia na Diana katika kituo hiki cha kuoshea watu magari. Nikiripotia taarifa za Mwangaza TV, makala ya bidii ya mtoto wa kike, langu jina Esther Wanjiku.